Wewe Zuchu anakulea kwa namna gani?
Sasa nani?
Zuchu.
Haya madili yote napata ni nani ni mweu.
Si hela.
Unajua? Alafu kali mastori naomba fukuza huyu. Zuchu na Diamond ndio wako wananilea sasa hivi familia. Mimi ya kwanza kukaa huko naenda kulipa mamilioni 2 kwa mwezi. Ningeyatoa wapi? Milioni 24 kwa mwaka. Si umeona hata ndugu yangu Doto Magari kaamua kukaa sehemu hapo hapo ni ukweni, si ni wapi? Kajumba ni kadogo, hapo hapo choo hapo, jiko kaweka juu ya friji, kila kitu. Ni hatari. Ni hatari kwa sababu ya maisha.
Baba Levo.
Wala kwa masiala nini? Sehemu kuna chumba cha nanili cha Doto Magari kuna mchwa wala wanakula kila kitu. Yaani mle.
Baba Levo.
Ulivyoongelea album ya Harmonize umeenda straight kabisa, haujaipenda.
Sijaipenda sio kali.
Kuna comments hizo ambazo zinaenda straight kabisa na zinakuwa zinamhusu msanii mpya wa WCB kwamba ni voice, quality yake mbaya, kwa kawaida album yake wana force sana.
Yeah. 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 Yeah.
Zinapokelewa vipi?
Sasa utofauti wa Dvoice na Harmonize ni kwamba Harmonize ni msanii ambaye ameshafanya vizuri. Ukishafanya vizuri watu wanakuwa wanakuamini kwa kile ambacho wewe unakileta. So ukiboronga inaonekana kabisa kwamba sasa naona mlango wa kushuka umefunguliwa kuteremka.
Chukua sasa pale, kaichukua aje afu kaichukua pale sogeza.
Dvoice ni msanii mpya wa WCB, ndio kwanza anaanza.
Yenyewe nitafuta hapa sipati.
Kwa hiyo bado ana nafasi nyingi ya kujaribu kuweza kujitengeneza kuwa mzuri, lakini mtu anayeponda nia album ya Dvoice ni muongo, kwa sababu ndio album ambayo inaongoza streaming sasa hivi kwa nchi yetu ya Tanzania.
Kaisogeza pale katikati. Huwezi.
Ndio zote kote yuko namba 1 trend YouTube,
Kwenye platform gani?
Mcheze na wangu anacheza hii hapa hiyo.
yuko kila sehemu, takupiga wewe. Yuko kila sehemu Dvoice, au hujui wewe?
Hakuna. Hiyo. Hiyo pale.
Nenda YouTube hapo angalia. Kumbe unauliza maswali mwandishi wa habari uangalie, ufuatilie vitu.
Hii si ndio hapa kaweke pale katikati. Kaweke pale juu.
Platform Spotify ana streams ngapi?
Oh, yes, sasa ndio naanza sasa kuniuliza sasa maswali.
Umesema zote.
Wewe mtoto wa kike mtu ahofii, unaenda unasogeza tu pale.
Sikia, nataka nikwambie kitu kimoja. Maswali unaniuliza ni maswali ambayo niliyakataa darasa la 7, nikasema bora mtihani nifeli niondoke zangu.
Baba niwe chao. Baba Levo.
Niletee mambo ya mahesabu magumu magumu hapo.
Okay. Tumalizie issue moja Baba Levo. Tumeona ukaribu wa Rayvanny na Harmonize wamerudisha ushikaji wao ambao walikuwa nao WCB.
Yeah. Yeah.
Walikuwa na mikanganyiko lakini washamaliza. Hiyo ni moja.
Sawa.
Lakini pili pia Harmonize ameletwa karibu pia na Alikiba, umeona huo?
Yes.
Na even Alikiba na sasa hivi yuko free, anacheza ngoma ya Harmonize anamtag, hatukuwahi kuona.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwenye game impact ikoje? Tuangalie kwa wao alafu tuje kwenye game pia.
Sisi tushatabiri hilo. Sisi tushatabiri hilo kupitia wimbo wa Baba Lao wa Diamond Platnumz. Nadhani unakumbuka Diamond kwenye wimbo wake wa Baba Lao aliwaambia hata wakiungana wapi? Umeelewa vizuri? Wataweza kweli? Wapi? Kushindana nasi? Hata wakiungana, yani waungane wote wawe 7. Achana na Alikiba, Rayvanny, Marioo, Harmonize. Hawa ni wanne. Tuona Marioo hapo, Marioo umemweka hapo. Tumtoe Marioo. Wako watatu. Alikiba, Rayvanny, Harmonize wako watatu. Hawamwezi Diamond.
Kwani wanaungana kwa sababu ya Diamond?
Yeah. Asa wasu kwa nini umeniuliza hilo swali?
Nimekwambia unaona impact gani kwenye game? Sijakuuliza kuhusu Diamond mimi.
Nikajua labda unaona kama ndo pamoja na kuungana hawatamweza Diamond Platnumz, lakini pia ni nzuri.
Sijakuuliza kuhusu kushindana na Diamond.
Wameungana ili kama wanaungana ili no, kama ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ngoja, ngoja. Mbona unaanza vita? Mbona unaanza vita?
Let me tell, niweke hii kitu clear kabisa. Diamond Platnumz hawezi kumzuia mtu yoyote asiongee na mtu yoyote, kwa sababu yeye pia kuna watu anaongea nao ambao wao pia hawaongeleshani.
Sasa pia tuna mic za chini, hii mic inaendelea ikipata pale.
Kwa mfano Diamond anaongea na Marioo, Marioo na Ray ni kama ni popo mbili zavuka mto. Umeelewa vizuri? Lakini hawezi kwa hiyo kama Diamond anaongea na Marioo na anaongea na Ray, kwa hawezi kumzuia Ray asiwezi kuongea na watu ambao labda Diamond yeye aongee nao. Hiyo Diamond wala hajasema na wala hataki. Yeye hichi kinachofanyika, yeye ndo anapenda kuona Bongo Flava inazidi kushika nafasi kwa sababu yeye sino baba yuko juu.
Mimi bwana, unaelewa swali langu? Sijauliza kuhusu Diamond.
Ina impact gani kwenye game?
Nimekuuliza Harmonize na Rayvanny kurudi ushikaji wao, impact ikoje?
Yeah.
Lakini pia Alikiba karibu na Harmonize, impact ikoje kwenye game? Kwa sababu mambo ya vita tulishachoka sisi Tanzania tangu kitambo.
Yeah. Hiyo ni kweli.
Wameungana, ndio nimekuuliza swali langu, impact ikoje kwenye game ya Bongo Flava? Diamond sijamtaja hapo.
Mimi nadhani okay, nataka nikwambie kitu kimoja. Impact yao ni nzuri na tunaipenda na tunaona wanachangamsha zaidi game ya Bongo Flava. Lakini kama ndio wameungana ili kumshambulia Diamond Platnumz, hiyo ndio hawataweza.
Sorry, sorry,
Yaani isiyo kwa lengo baya.
Peleka huku.
Isiyo kwa lengo baya.
Baba Levo.
Isiyo kwa lengo baya.
Kuna story behind zinasemekana hizi rumors.
Yeah. Yeah.
Rayvanny hawako sawa na Diamond Platnumz. Ndio maana ameamua kuegemea upande mwingine wa Wa Harmonize. Na hata juzi kati wakati D-Voice wanamtambulisha hakuhusika kwenye issue yoyote. Ni baada ya story tulisikia kwamba aligombana na mtangazaji wa Wasafi TV, Wasafi FM pale.
Yeah.
Mfanya kazi.
Ndio mpaka ikafikia Diamond akachukia na hawako sawa sasa hivi, wana mahusiano mazuri.
Ni kweli.
Hivi kuna ukweli kiasi gani?
Na hajashare chochote kuhusiana na.
Diamond na Rayvanny nadhani wanachati sana kuliko Diamond na Mbosso. Nadhani hiyo iko clear. Diamond hajawahi kumchukia Rayvanny, Rayvanny hajawahi kumchukia Diamond. Naona ni watu wanafanya kazi pamoja, wanachati, wanaongea, wako vizuri. Mnaelewa vizuri. So haya maneno mengine yanayosema huyu akushare, akufanyaje, kila mtu ana mipaka yake, kila mtu ana formula zake za system ya kuendesha mziki wake. So kwa mimi, kwa upande wangu mimi ukiniuliza maswali ya Rayvanny na Diamond na kati naona wanavyochat. Tena mimi naweza nikamtumia message Diamond asijibu, Rayvanny akamtumia akajibiwa hapo hapo. So kwa mimi naona kama wanachati zaidi na ni marafiki.
Hiyo history
Ule ugomvi wa Rayvanny na Marioo.
Ni mambo ya kawaida kwenye show kutokea magomvi, ni kitu cha kawaida sana. Hasa bwana. Mimi mwenyewe nyinyi hamjui tu. Mimi mwenyewe nishai kugombana kwenye mashow, kwenye nini, nikasimamishwa kazi Wasafi. Sema nikisimamishwa kazi jambo hamwezi kujua. Sababu napiga kelele huku nje, naziba magepu.
So ugomvi wa Rayvanny na Marioo ni nini?
Naziba magepu. Sasa kwa hiyo huwezi kuona kama Baba Levo amesimamishwa au hajasimamishwa kazi kwa sababu kelele ni ile ile. Hasa lakini kiuhalisia huwa inatokea kupishana kauli kwenye kazi ni kitu cha kawaida kabisa. Na sio tu Rayvanny na wafanyakazi wa Wasafi, hata Diamond mwenyewe na wafanyakazi wa Wasafi kuna vitu anataka viende hivi, vikienda tofauti anafoka kama bosi. So imekaa hivyo, hiyo ni kitu cha kawaida.
Ugomvi wa Rayvanny na Marioo uliosema wako mbali.
Nadhani tangu ile Paula, huyu atakuwa labda ni mambo ya Paula yale ndio alileta ekaeka hiyo yote. Na Paula walisema ni mjamzito sijui, lakini naona kama mimi sijaona huo ujauzito wote.
Mpaka leo.
Ah, umeona kabu.
Sijaona. Sasa kama ni mjamzito, unaona kukuta Paula
Si bado mapema.
Si ndio tumpelekee hizo.
anaweza kukuta labda, unaweza kukuta tukampa labda bampi.
Mimi naomba nimalizie hapa Danzo kidogo.
Before hujamaliza, Harmonize juzi alikuwa anafanya interview Times, akasema aliwahi kukosa interview, I mean kukosa collab na Davido kwa sababu Davido alimapproach, lakini baadaye alivyo notice kwamba hawa jamaa wana mabifu yao, kwa Davido alipotezea.
Tuliona yes.
Unadhani bado ni muda sahihi wa Alikiba and Diamond kuendelea kubeef?
Mimi nadhani katika moja kati ya vitu vya uongo, yaani umlipe, kwa sababu huyo inabidi kufanya naye collab, na maana lazima ufanye payment, ulipe, uwalipe management yake, ufanye kila kitu ili mfanye collab. Na mnaweza mkafanya collab kama marafiki tu kama kawaida. Sasa kama alikukubali wewe kama rafiki, mambo ya mabifu yeye yanamhusu nini? Bifu ya Tanzania, kwa sababu pia target ya Davido sio Tanzania. Target ya Davido ni worldwide, ni duniani. Nyie mnagombana hapa Manzese. Uingereza unajua nini? Kwa hiyo yeye Harmonize atakiwa komana hiyo collab yake ili iweze kwenda Marekani, Uingereza. Sisi target ya Diamond Platnumz ni kwenda kujaza O2 Arena na tutaijaza. Najua mmekaa mnabishabisha, tutaijaza O2 Arena. Mnakaa kazi yenu ni kuona haiwezekani. Inawezekana na Mungu atamsaidia mzee wangu.
Beef yake na Alikiba bado ina potential.
Hana beef na Alikiba Diamond Platnumz. Labda kama Alikiba na beef na Ali. Lakini Diamond Platnumz ni mfanyabiashara, kwanza yule ni mkurugenzi. Nyimbo za Alikiba tunazipiga pale kila siku.